Lakini hii na kopi yake sawa, yaani hujui kopi iko wapi, original iko wapi. Yaani tayari ashatolewa kopi kabla kopi zijatoka hizi kopi, yaani tayari kopi.
Una lipi la kumwambia
hizi kopi.
Jezi hata Ulaya nani anavaa jezi?
Kopi. Alafu amemwingia Azam, jezi nyeusi amemwingia Azam. Yanga msimu huu wamezindua gunia, wamezindua shumizi, wamezindua na gauni. Jezi hizo tatu wamezindua. Hii umeona hii? Hii umeona hii? Hii shumizi. Hii shumizi. Kuna na jezi shingo ipo humu, shingo ipo humu.
Jezi angalia zina
Sikiliza bro, hii jezi ngoja usiguse hii. Hii usiguse. Ah ah. Acha. Usiguse hii jezi. Hii jezi usiguse. Hamna haja ya kugusa hii jezi. Hii jezi haina haja. Hauna haja. Sikiliza, tunapoongelea duniani, na muonyesha mzee. Tunapomwongelea duniani, kampuni inayotengeneza nguo bora Diadora. Simba tunavaa jezi imetengenezwa nani? Diadora. Jezi hiyo ya Yanga, mkandarasi wa jezi, sijui mtengeneza jezi wa artisti wao alikuwa anashona magunia Tandale.
Ah,
Mimi nakwambia baada ya Sheria Ngowi kuondoka, sasa hivi mbunifu wa jezi wa Yanga anashona magunia Tandale, ndo anaitoa magunia shumizi. Wanaweza kutoa mashumizi.
Sawa bwana, kwa kumalizia, pengine una lipi la kumwambia mtani kuelekea?
Mimi naambia watani wajipange kwa ajili ya tarehe 12 Simba tunakuja na hamasisha wana Simba wanunue jezi original, tuache jezi feki. Tunawakamata. Mimi sasa hivi umeona hii kazi yake ni kukamata mtu anayevaa jezi feki na mtu anauza jezi feki. Natembea na RTO. Si umeona Mbeya juzi? Mimi Mbeya RTO iko nyuma. Pingu jela, sikuachi salama. Jela. Kama kawa.
Uko vizuri.
Ngoja nivae.
Ah, unyama sana.
Ngoja nivae. Umeona? Kizingo umeona?
Ngoja nisome.
Soma eh.
Staff identity card.
Yeah.
Jairus.
Yeah.
Hii ndio alofanya yule shabiki wa Yanga.
Sio shabiki, mashabiki wa Yanga, yaani yule katumwa. Yaani kama hajui, ngoja nimwambie engineer, ngoja nimwambie engineer na GSM, yule wamemtuma. Yaani yule nyuma yake kuna watu, maifesa wa Yanga wote wamemtuma yule akafikisha ujumbe kwamba hawasaminiki na kilichowauma wao sisi kujaliwa na klabu.
kwamba
Na hiki kitu wewe niwaeleweshe vizuri. Nyinyi mmekaa tu position moja. Jeruti katuita sisi, kaambia vijana, nyinyi mmepambania timu, tunaona nguvu yenu, nataka na nyinyi mfaidike kupitia timu, yaani mfanye kazi kupitia kazi ya Simba kupitia nyinyi, na kazi yetu sisi inaonekana. Mmeona sasa hivi watu wanachoma jezi feki. Mmeona juzi Mbeya mimi nilichokifanya, mmeona Arusha JB anacho nani pasi Milele anachokifanya, mmeona Kilimanjaro JB anachokifanya, mmeona Dodoma Kisugu anachokifanya. Hii hapa ni impact inaleta ndani ya vilabu kwamba mainfluencer wana nguvu.
Lakini niliwasikia pia mashabiki wengine wa Yanga wanasema mnachokifanya nyinyi ni kupambania kupata jezi za bure, tofauti na wao ambao wana
Huyo ni mtu mwenye tunasema ubongo wake uko finyu. Yaani mtu aiva anazungumza hivyo, ubongo uko finyu. Unapomwongelea mtu kama Jeruti ni mfanyabiashara mkubwa, kuna kitu kakiona, hajawahi kufanya kitu kwa sala. Kama ni kwa tumia, kuna kitu nakipata na kuna kitu anafanya nini, wamekipata. Umeona faida yake? Faida yake umeona, imeonekana mapema. Leo hii nchi nzima watu wanaogopa kuuza jezi feki. Kwa nini wanaogopa kuuza jezi feki? Baada ya mainfluencer kuingia front kwenda kupambana na jezi feki, baada ya kuona watu tunaenda na madefender mpaka front kuja kukamata watu wanauza nini jezi feki. Leo hii kila mtu anaogopa kuvaa jezi feki, anaogopa kuuza. Hiyo ndio faida yake, mafaida ya influencer impact, na swala tupate riziki. Na hili swala Jeruti alivyoleta mezani, uongozi wa Simba umeenda kubariki. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kabariki, mwenyekiti wa Simba upande wa bodi nani Magoli kabariki, kimebarikiwa na Usimba Sports Club. Hiki akijaja hivi hivi shehe, hiki umeone, niwaambie labda hiki akijaja hivi hivi, na kama hiki hauna SFS, yani kama hiki hauna SFS, Omba omba Bayanga my friends wa Simba ndio tumechukulia.
Simba wa Yanga.
Kama hiki una wewe ni omba omba, yani wao wameenda Katoro kuomba, sisi tumeenda migodini kwenda kupeleka jezi kuuza.
Sawa bwana.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Wao wameenda Katoro kuomba, sisi tumeenda wameenda ama influencer Yanga tumeenda kuombaomba, wameenda kuombaomba Katoro, wamelala kwenye magari. Sisi tumeenda Itumbi Chunya, yeye unajua Itumbi huko Itumbi Chunya migodi, sababu zinapita chini hivi unaokota. Tumepeleka jezi, watu wameenda wamenunua jezi, hajaombwa mtu hela. Wao wameenda kuombaomba, wamelala kwenye magari, wamegeuka maombaomba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yule kipindi analia, nyuma yake kulikuwa kuna watu katumwa. Yaani mafesa wa Yanga wote wamemtuma na wote wanamuunga mkono yule, asiwadanganye mtu kitu.
Sawa bwana, tuachane na hayo, tuzungumzie tukio la Simba Day leo, mnaadhimisha miaka 90 ya Simba. Pengine Una lipi la kujivunia Simba ikitimiza miaka 90?
Kwanza tunajivunia tunapozungumza Simba tunaongea icon of football in Tanzania. Elimu sasa hapo. Icon of football in Tanzania.
Lugha hiyo.
Hiyo elimu wewe kama umekimbia mabasi ya njano huwezi kuelewa. Yaani Simba tunapozungumza tunazungumza picha ya mpira wa Tanzania. Kwa nini picha? Kwa sababu tunapoizungumza Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kuanzisha matamasha tunayoshuhudia. Haya. Yaani kila kitu unachokiona, kila tukio la mpira Tanzania, Simba ndio mwanzilishi. Kila tukio, Simba Day Simba ndio tumeanzisha, kuzindua jezi Simba ndio tumeanzisha, CEO Simba ndio tumeanzisha kumleta, kila kitu unachokiona sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo tunapozungumza Simba miaka 90 tunazungumza icon of football in Tanzania, Simba Sports Club. Yeah.
Na sawa, leo hii mnacheza mchezo wa kirafiki lakini mna siku 3 pekee za kujiandaa kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mtani wenu Young Africans. Pengine matumaini yapo hasa kwa sajili ambazo zimefanyika.
Kitu ambacho tunawapongeza viongozi wa Simba kukibakisha kikosi bora cha msimu uliopita. Tunapozungumza ligi nzima msimu uliopita timu gani yenye kikosi bora? Simba Sports Club. Kikosi cha msimu uliopita cha Simba kipo vile vile. Maema yupo, Lebase yupo, Luemba yupo, Chama yupo. Umeelewa vizuri eh? Simba imekuja kuongeza baadhi ya maeneo. Lile eneo ambalo linatusumbua namba 6, namba 9 ambayo tumemleta Osman na Bleach. Osman mtu hatari. Yaani ana goli zake 3 tarehe 12. Yaani mguu wake una goli 3 Osman.
Dumbi hapo.
Yaani yule Dumbia ataenda kuwaonyesha Yanga kama mmemsajili mchezaji ambaye kazaliwa mwaka mmoja na mzee Kilomoni, ambaye amepishana tu miezi. Yule nani? Yule Shalulile yule. Yule kazaliwa mwaka mmoja na Kilomoni amepishana miezi. Kilomoni kazaliwa mwezi wa 5.
Na Mandala wewe kusema hiyo kwa Shalulile.
Nisikilize. Kilomoni kazaliwa mwezi wa 5, yule kazaliwa mwezi wa 6.
Subiri kwanza. Kwa Shalulile hapo hapo mlikuwa mnamhitaji lakini
Nisikilize. Sisi baada ya kufanya research and analyze, tukafanya research, tulimtaka wale Shalulile. Tukaamua kufanya research and analyze. Tukagundua kwamba Shalulile kazaliwa mwaka mmoja na mzee Kilomoni. Baada ya kugundua kwamba kazaliwa mwaka mmoja na mzee Kilomoni amepishana miezi.
Wanasema
Steve Barker, nisikilize. Steve Barker akaambia viongozi wa Simba, sitaki wazee kwenye timu yangu.
Wanasema fedha iliwashinda.
No, Mo ndo alimtaka. Na Mo ashataka kuingiza hela. Yaani Mo ilibaki hivi, aingie mkenge, alitaka kuingiza hela Mo. Alitaka kuingiza hela, mabilioni ya hela. Baada ya kufanya research, tukagundua mwaka aliozaliwa Peter Shalulile ndio mwaka aliozaliwa mzee Kilomoni. Wamepishana miezi. Shalulile kazaliwa mwezi wa 6, Kilomoni kazaliwa mwezi wa 5. Na bado kamzidi Kilomoni mwezi mmoja. Bado. Steve Barker akasema sitaki wachezaji wazee kwenye timu yangu.
Kwa hiyo Mandala wanataka kusema Shalulile hana cha kubatisha.
Nisikilize, Shalulile ni mchezaji poor player. Poor player, unaelewa? Poor player.
Maana yake nini?
Poor player, mchezaji low poor player standard bridge.
Tufafanulie kwa Kiswahili sasa.
Elimu hiyo. Low poor player standard bridge. Yaani ni mchezaji wa ovyo wa daraja la chini yule Peter Shalulile.
Mandala.
Ila kuna muda miaka zamani huko alikuwa kwa anacheza mpira. Lakini sasa hivi huwezi kutucheza Peter Shalulile ni mchezaji.
Unajua anasikiliza hii na tarehe 12 mnaonana.
Nisikilize. Sisi Simba tuna namba 9 wetu Doumbia. Sio mtu wa kawaida. Huku tunaona mtende Kerosi, unamjua Kerosi? Kerosi bana miaka 13. Ana huyo huyo, ana miaka huyo Kerosi, huyo huyo ana miaka 13, anapita kwenye chaki pembeni.
Kerosi kelesi
Huku una Lebase, una Aula, una Chama, una Luemba. Wewe, hii Simba sio Simba kuipimia. Na tarehe 12 tunaenda kuwajulisha, tunaenda kuaminisha kama amesajili wazee. Tunaenda kuaminisha kule uwanja wapi Zanzibar kama amesajili wazee. Yeah.
Sawa bwana, mimi nikutakie Simba Day njema.
Kanunue jezi ya Simba mvae. Nishapata oda ya waandishi.
Jezi zile pale umeziona?
Nisikilize. No, nisikilize. Hamna kitu.
Geuka nyuma kwanza, geuka nyuma.
Hamna kitu.
Umeona jezi pale?
Hamna kitu. Yaani nisikilize. Umeona jezi ya Simba? Umeona?
Umeona jezi?
Nisikilize.
Iangalia kwanza.
Ngoja, ngoja.
Iangalia Mandala.
Kuna tofauti nataka nikupe.
Tunashindana makolo.
Kuna tofauti
Wanasema sio jezi.
Ha?
Wamesema sio jezi.
Nini sasa?
Ah, utofauti hujaelewa. Ngoja nikueleweshe.
Haina ubora, wanasema tofauti na yao.
Ah, no. Ngoja nielewa. Nimekwambiaje? Umeona jezi yetu si ya Simba.
Ndio.
Umeona hii? Hii kopi yake ambayo siku tunazokamata. Kopi nayo ukiangalia vitu viwili tofauti.
Ndio.